Asante sana, asante sana kwa maproducer wote akiwemo Mr. Tizo Touches, akiwemo Mr. P Mdundo wa Mike na wengine maproducer wengi sana. Niwashukuruni sana kwa masomo yenu mazuri ambayo mmetufundisha sisi kama wadau na wafuatiliaji. Mimi hususan naitwa DJ Joe, pia ni mfuatiliaji wa masuala ya kuproduce muziki. Nimejifunza kutoka 2015 mara ya kwanza nimekutana na FL Studio, lakini nilikuwa bado sijafahamu chochote kile. Kwa hiyo nimeenda enda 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 enda, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kukutana na maproducer kupitia njia ya mitandao hususan YouTube. Nimejifunza vitu hivi kupitia YouTube, na pia nilikuwa na kiu sana kutaka kujua nini kinachoendelea kupitia mziki. Mziki unaandaliwa vipi na unatengenezwaje? Mtu endapo atataka ladha fulani anafanyaje ili kupata ladha fulani anayoitaka? Kumbe nikafuatilia tutorial mbalimbali kwa maproducer kadhaa. Peter Mauricio pale, wapo wengi, nimefuatilia maproducer wengi, japokuwa kuna wengine nimewasahau kwa bahati mbaya, wengine nimewapigia simu, nimeongea nao kutaka mawazo, na wengine hivyo yani. Lakini kiukweli nimefuatilia sana tutorial tofauti tofauti kwa maproducer wengi sana hapa nchini, mpaka za maproducer wakubwa kama kina Aba, Estukizi na maproducer ambao wanaokuja kuja. Nimefuatilia. Kwa nimejaribu kuchanganya ladha kote na kote. Kwa hiyo nikaona kama wao wamefanya kitu fulani, kwa nini sisi nasi kama maproducer tunaokuja, kwa nini tusijaribu? Kwa mimi ni producer ambaye ninayekuja, japokuwa bado sijakuwa kamili, lakini napenda kuwaambia wale wenzangu ambao nanyi mnatamani kuwa kama maproducer ambao wapo mbele yetu, tusikate tamaa. Unajua unapokata tamaa ni vibaya sana. Kumbe mimi sikutaka kukata tamaa, nimejaribu kufanya kitu kama hichi hapa. Niliandaa hapa, nimeandaa programu yangu, nilipiga mziki hapa kama unavyosikia. Asante sana. Hivyo yani kama unavyoweza kusikia hapo, kama unaweza kusikia. Kwa mimi ni producer ambaye ninayekuja jamani. Tunahitaji support kutoka kwenu maproducer wakubwa, msituache wala msitutupe pale ambapo mmeona madhaifu yetu, mnatuelekeza nini na nini hivyo yani tu. Unaona? Kiukweli mimi nimefuatilia na nimegundua kwamba si watu wengi sana wanaojifunza, ila wengi wanapenda kusikiliza mziki. Unaona? Wengi hawajifunzi, ila wengi wanapenda kusikiliza mziki, kwamba producer fulani ametengeneza beat fulani limekaa vizuri, umelisikiaje hivyo yani. Lakini kutengeneza watengenezi. Hicho kitu nimekigundua. Basi sasa mimi sikutaka kuwa kati ya hao watu. Ni nami nisema kwa nini nisijaribu? Mara ya kwanza nilikuwa nahisi kabisa watu wanatumia ndumba nini, wamefanyaje mpaka tunapata mziki mtamu kama huu hapa? Lakini nikaona sio kesi, ngoja na mimi nijifundishe. Umeona? Kwa hiyo mimi ya kwangu ndo kama hii hapo unavyoisikia, niliipiga, nimepiga hiyo hapo. Hiyo ni project nimeipatia jina, nimesema nimevuna nilichopanda. Nimevuna nilichopanda, ndio maana nimepiga katika hiyo ni nyimbo fulani inayozungumzia masuala ya usia, au sio? Kwa hiyo nikaipatia jina nimevuna nilichopanda. Kwa hiyo nimepiga vitu vyangu kadhaa hapa. Nimepiga vitu vyangu kadhaa. Nimepiga vitu vyangu kadhaa, na baadhi ya vitu nimetumia preset za ndani, vingine nimetumia preset za nje. Lakini hapa nikiangalia sana hapa nilipiga kwanza kitu kinachoitwa snare. Unaona? Hii snare hii. Hii snare hii, na nikaifanyia uchambuzi kidogo ili kuifanyia kama kuwa na kilainishi fulani hivi. Hapa utaona zinapiga zote kwa pamoja, nimeunganisha kitu. Kuna kitu nimekiunganisha hapa, au sio?
Lakini inayolia kabisa hapa ni ya kwanza hapa. Niliweka reverb hii hapa. Reverb za kaseti kutokana na, unajua ni masikio, tunatofautiana vichwa, kila mmoja anasikia anavyosikia yeye. Umeona? Kumbe mimi kwa masikio yangu nilisikia hivyo, nikabidi niweke hivyo. Umeona? Alafu pili nikaweka rim hiyo hapo, na yenyewe pia sikuiacha kama ilivyo, isiwe kavu sana. Niliweka reverb hapana, niliacha kavu, lakini ilikuwa inasaidiwa na hii reverb. Yaani hii reverb ya kwanza inaweza kubeba hivi vyote huku nyuma yake. Yaani niliunganisha, sina socket hapa, kwa nimesocket vyote ili kuunganisha. Alafu nika socket kingine kinaitwa ni rim na yenyewe pia hii hapa rim 707 hiyo. Alafu nikaja nikapiga kiki. Kiki sikuunganisha. Hapana, na kiki nasi niliunganisha. Tuone kiki. Hata kiki pia niliunganisha kidogo. Niliunganisha, alafu nikaitengenezea ujazo fulani hivi. Nilikuja hapa unasikia hapa ninapopiga? Nikaijaza hapa. Baada ya kuijaza sauti nikaipunguza ama kuweka kiasi fulani hivi. Alafu nikapiga hats. Hat hiyo. Hii hat ikatembea na kiki na yenyewe niliwekea kilainishi kama unaweza kukisikia hapo. Hapana, hat iko peke yake. Hii hapa kama unaweza kusikia na sauti ya juu, ila unaweza kaipunguza. Hapo pa unaweza kaifanyia mix, haina haja kusumbuka sana. Unakuja unachukua, kuna kakifaa fulani kanaitwa Flat Stereo Shapers, Flat Stereo Shapers na yenyewe pia ni nzuri kusema kweli. Unaweza ukaja ukachukua kitu kinaitwa Flat Reverb 2 ukaishusha kidogo ili makelele yasiwe mengi sana. Unaweza kaja hapa hapo ukachukua ikiwa tu kwa sababu ya kupunguza makelele. Hivyo. Okay, hatimaye hapo mdundo wa mic unaendelea kupiga. Alafu baadaye nikaja nikapiga kitu kimoja kinaitwa Purity. Purity nilipiga ni kitu kinaitwa, hii ndo kama key ya muziki. Hii ndo inayobeba muziki wenyewe kabisa hii. Hii niliipiga hivi. Niliipiga hivi, hii hapa. Niliipiga hivi kama unavyoweza kuiona hapa.
Na deni hapa.
Hii ni kode, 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 kode. Oh.
Bwana maliza deni.
Hiyo ni kodi. Unaona, kabla sijagundua kodi na kazi gani kwenye muziki, nilikuwa nasumbuka sana. Nilikuwa naanza kupiga kiki, napiga kiki, nakuja kupiga vitu vingine na nakuta havileti ladha. Yaani ladha haiji kabisa. Yaani ladha haiji kiufupi, yaani upati ladha kabisa. Yaani unakuta muziki haueleweki, yaani haueleweki, yaani singeli, yaani singeli si singeli, yaani haieleweki kiufupi. Lakini baada ya kugundua kwamba kodi ndo muziki wenyewe na muziki unaanzia kwenye kodi, ndipo na mimi nikaamua, kumbe kodi inazalisha kila kitu. Kodi ndo muziki. Kumbe mimi nilipiga hii kodi, baada ya kupiga kodi ndipo nikaanza kupiga sasa kiki na vingine vingine, nikapiga, hatimaye nikapata muziki kama huu ambao utakaosikia. Baada ya hapo kupiga hiyo, hii Purity bana ni preset ya engine. Kifupi nilidownload. Unajua unapokuwa na kiu na kitu lazima usumbuke. Mimi hata kudownload preset za nje nilikuwa sijui. Hizi Vaziti nilikuwa sijui kama kuna kitu kinaitwa Vaziti au plug, nilikuwa sijui kama kuna kitu kinaitwa plug. Nilikuwa nafikiri kwamba hii program ukidownload program tu basi na kila kitu, kumbe bado. Kwa hiyo nikajifundisha kudownload hizi program, nilikuwa sizijui kiufupi. Umeona? Nilikuwa sijui, kwa hiyo nikajifunza kudownload hizi program, naingia kwenye mitandao mbalimbali nazitafuta, nazipata, na download, nyingine zinakuta zina key, nafuatilia key yake, nafungua, mambo yanaenda vizuri. Hapa kuna kuja kinaitwa kuna Hyper Canvas. Hyper Canvas na yenyewe pia una download vile vile. Ndo kama unavyosikia hapo inavyolia Hyper Canvas. Na hapa nitumie gita moja hivi ambalo unaonaga maproducer wenzetu wakubwa.